Mungu akukuonesha kama kusaidiana ni mubaya, haiko Mungu ule. Hata unakutanana na vipofu kubarabara, basi kutie mafundisho ya mkichwa ya bongo aseme ukimsaidia tabeba nyota yako ya utajiri.
Tunaendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza sababu anatutia nguvu na anatuwezesha kuwa tena pamoja mchana wa leo.
Ye peke ni maskini, atabeba nyota yako ya utajiri yae. Nani mwenye atalaani?
Najua bila yeye hatungekuwa leo, lakini kwa neema yake na kwa upendo wake bado anaendelea kutuchunga, anaendelea kututia nguvu. Utukufu imurudilie tena daima. Amen. Basi bila kukawia, sababu tunakimbia nyuma ya muda, naona muda inasogea mbele, tutasoma neno la Mungu. Tutasoma kitabu cha Luka, Luka sura zake 10 mstari wa 30, kwa Kiswahili ya ndani ni mstari wa 30 kushuka. Nitaomba watufanyizie usomi katika lugha ya Kiswahili, sababu hapa nina Biblia ya Francais, lakini nitaomba tusome katika Kiswahili. Tusaidie na microphone nyingine kama iko kwa ajili ya usomi mzuri. Sura 10 mstari wa 30 kushuka.
Sura 10 mstari wa 30 kushuka. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu akajibu akasema, mtu fulani alishuka toka Yerusalema kwenda Yeriko, akaanguka katika mikono ya wanyang'anyi, nao waliondosha nguo zake, wakampiga, wakakwenda zao, wakimwacha karibu kufa. Ilitokea kuhani mmoja akashuka njia ile, akamwona, akapita kando nyingine. Vile tena Mlawi alipofika pahali pale, akamtazama, lakini alipita kando nyingine. Lakini Msamaria mmoja akisafiri akafika pahali alipokuwa, naye wakati alipomwona akamuhurumia, akakwenda karibu naye, akafunga vidonda vyake, akatia mafuta na mvinyo, akampandisha juu ya nyama yake, akamleta hata nyumba ya wageni, akamchunga. 35. Hata kesho alipotoka, akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba, akasema, umchunge, na fedha zote nyingine unazotoa kwa maneno yake nitakulipa wakati nitakaporudi. Unadhani ni nani wa hawa watatu aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka katika mikono ya wanyang'anyi?
Ndio.
Akasema, yule ambaye alimhurumia. Yesu akamjibu, kwenda zako ukafanye vile. Amen.
Amen. Tutashangilia usomi wa neno la Mungu. Kuna somo nataka nifundishe asubuhi ya leo kwa dakika hizi, na najua tutabarikiwa kupitia somo hili. Mfrançais somo inasema un étranger bienfaiteur. Un étranger bienfaiteur. Yaani mgeni lakini mwenye roho nzuri au mtenda mema. Mgeni mtenda mema. Yesu katika huduma wake akiwa duniani alikubaliwa kuwa mwalimu na alifundisha, na katika namna yake ya kufundisha alikuwa mtu wa mafumbo sana. Alitumia sana mifano na mafumbo kwa ajili ya kufundisha. Na kati ya mafumbo wala mifano alizungumzia, Mfransa wanaita parabole. Yesu alizungumza 53 parabole. Na hizi fumbo Silikuwa nazungumzia mambo mengi sana zaidi kuhusu uchumi na kuhusu ufalme wa mbingu. Na siku moja Yesu akiwa akifundisha, mwalimu mmoja mwanasheria akakuja kwa makusudi ya kumupima. Akamuuliza, "Mwalimu, naweza fanya nini ili nipate kurithi uzima wa milele?" Yesu hakwenda mbali, Yesu akaingia kwa mambo yale ambao wanajua. Yesu akamwambia, ili urithi uzima wa milele imeandikwa, mnatakiwa kufanya nini? Yule mwalimu akamjibu, imeandikwa kwa kusema tuurithi uzima wa milele, tutampenda Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, na tutapenda jirani yetu. Na Yesu akamwambia, kama unajua vile ukiitimiza basi na utaishi uzima wa milele. Lakini huyu jamaa kwa kutaka jitetea na kumtega Yesu akamwambia, sawa, kama inabidi nimpende pia jirani, jirani yangu ni nani? Alipouliza Yesu, kuliko Yesu amjibie, Yesu akaleta mfano sasa. Kuna watu wengine katika maisha hauko oblige kuwajibia kuvyote wanakuuliza wala vyote wanakuomba. Sababu kuna watu wengine hata uambie ile ambayo inatakiwa kuambiliwa hawataikubali wala hawataisikia. Kwa hiyo usiishi kwa ajili ya kuitikisha watu wote. Kama mtu akuelewe, okay, anabakia vile, lakini ujue tu kama kuna wengine wanaweza kuelewa, wasio kuelewa waache, wanaokuelewa banana nao, ile inatosha. Bwana asifiwe sana. Alafu Yesu kwa kumjibu kimfano ndo akamwambia jambo ile, akasema mtu mmoja alitoka Yerusalemu akishuka kuelekea Yeriko. Katikati ya njia akakutana na wanyang'anyi. Hawa wakampiga, wakampora mali yote aliyokuwa nayo na wakamwacha karibu kufa. Nachopenda hawakumuua, walimwacha karibu kufa. Alafu Yesu akasema mwanasheria mmoja anayejua sheria aliitwa kuhani, kwa kubahatisha au kwa nasiba akapita, make parazar, akapita kuile njia, akaona mtu analala, akapita mbali bila kumsaidia. Na Mlawi naye akafuata, naye vile vile akapita upande mwingine kisha kumuona bila kumsaidia. Asema, lakini kukatokea Msamaria mwema mmoja aliyekuwa akipita, na alipomwona huyo amelala, eti akashuka kwa peke, akamwonea yule aliyepigwa huruma, na akamchukua akampakaa mafuta na akampakaa mvinyo, alafu akamweka kwa mnyama wake na akampeleka, kisha kuishi naye siku kidogo, akampeleka katika nyumba ya wageni. Kisha kumpeleka katika nyumba ya wageni, aseme akaambia mwenye chumba ya wageni, munitunzie mtu huyu, mumutunze mpaka pale atapona, na mimi niko naenda, na nitakaporudi mimi nitawalipa gharama yote ile mtakuwa mulitumia. Na akatosha dinari 2 akawapatia hawa jamaa ili wapate kuipokea kama vile caution ya kuwa motive pour que batunze huyu mtu. Ile ndio historia. Lakini katika historia hii Yesu akauliza ule mtu, sasa muhimu mfano yenye umesikia, muaba watu tatu, Mulawi, kuhani na Msamaria mwema, nani ndugu ya huyu mwenye alikuwa na problem?
Njoo mwalimu akasema vraiment ni huyu mwenye alitenda matendo mema njo jirani, huyu njo ndugu. Nifungule parenthèse avant nianze ingia mara moja mu mapoint fulani. Ndugu yako haiko mwenye mnachangia tu damu moja, lakini ndugu mzuri ni yule mwenye anakuyaka kukusaidia wakati yenye unahitajika kusaidiwa. Usijitapie watu wenye hawakusaidiake wakati yenye uko na besoin ya misaada yao. Nataka niambie mtu moya, unaweza saidia mtu haiko mubaya, lakini ni mzuri zaidi usaidie mtu wakati yenye iko na lazima ya msaada. Anapana misaada ili watu wajue kama anasaidianaka. Lakini aliye mtu mwema si yule anayesaidia ili dunia ijue, lakini ni yule anayesaidia watu ambao wanahitaji kusaidiwa. Amen, amen. Jambo la kwanza uandike kuhusu historia hii. Huyu jamaa aliyepigwa, kama alijikuta ameporwa vitu vyote, ni sababu alibadilisha address. Alitoka Yerusalemu akataka aende Yeriko. Kutoka yake alijua tu kama nikienda Yeriko ndareisi. Kumbe kutoka Yerusalema njo hatari ya maisha yake. Tukubaliane kama wanaotoka toka mafasi na wakati hawatakiwi kutoka, hawa njo wanakuwa ba perda ya maisha. Mungu akikutia fasi, kuna sababu iliacha kuweke pale. Hata unaona vitu havikamate, kama ni fasi yenye Mungu alikuandalia wewe kuikala, usitokake ile nafasi, bakia hata havikamate. Unapata mwanaume mwenye anakupenda, amekuoa, amekutia mnyumba, usifikiri wetu njo ulikuwa wakiana. Wakiana walikuwa mingi. Hasa yeye alikutia juu, aliona pamoja na wewe mnaweza jenga ujio. Sasa usimkimbie ule mwanaume leo juu unaona vitu havikamate, au juu kuko mwenye iko na kudanganya kule nje. Kuko wewe wanakupendaka juu ungali mwako, njoo banakudanganya juu bakuprofite. Mepima toka, hata kupendaka na hautaonaka hata wayambo. Kwa hii kuna watu wengine ni Yerusalema, usiwaache. Hata kukatale wewe usiitike akuache, banana naye juu pale njoo kuko sirvia. Kuna makanisa ni Yerusalemu. Ukifika pale utaenda kutana na majambazi wa watumishi kule nje. Kwa hii kuwa na furahia mazingira yenye Mungu alikuweka ndani na unajifunza kutosheka naye. Amen, amen. Sasa alikuwa Yerusalemu, alikuwa bien. Kutoka ndio probleme kaingi. Na kwa Waebrania wanaposema Yerusalemu wanamaanisha muji wa amani. Tena mkumbuke kama hii Yerusalemu ndio ilikuwa mji mkuu wa Israeli. Na ni pale kulikuwa hekalu. Manake uwepo ya Mungu ilikuwa katika Yerusalemu. Sasa huyu ndugu anatoka kwenye uwepo ya Mungu iko, juu aende kwenye Mungu haiko. Ukitaka zaraulika na kupoteza heshima mu maisha, kimbia presence ya Mungu. Omo ukwe hauna pesa lakini uko na Mungu mu maisha yako. Ukwe hauna bitu ya maana lakini hakutakuwaka kia maana zaidi ya Mungu. Ndio maana poteza vyote sauf kupoteza presence ya Mungu mu maisha yako. Kuna mtu wa uzima aseme amina. Na alipotoka ni pale alipata magumu. Nafikiri wakati yenye anakutana na wale majambazi wanaanza mpiga, ni pale alianza kujuta na kusema ningejua nisingetoka katika mji wa Yerusalemu. Kujuta tu inakuiaka nyuma kama mtu alifanya maamuzi mabaya, lakini ukiamua mzuri hauwezi juta hata siku moja mu maisha. Kitu cha pili historia hii inatufunza ni kwamba kisha yeye kukutanana na majambazi alipigwa na kuporwa. Kuna watu utakutana nao haiko juu ya kukusaidia, lakini ni juu ya kukupora yote yenye uko nayo, juu ya kukuachia vilonda na kukuacha karibu kufa, kukuacha maututi. Njo yenye huyu ndugu alikutanana naye. Nafikiri salionana nabo munjia, alijua ni wa voyageur sa yeye, kumbe anakutanana njo na babandi. Kuko mtu mwanatembea nayo nafikiria mutakuwa na lengo moya au mko katika lengo moya, kumbe yeye iko na mawazo ingine.
Na hakuna jaribu mu maisha saa vile ukwe natembea na mtu na wazaka ni ndugu, kumbe ni adui, kumbe ni wakutakia mabaya, wakutakia kupotea, wakutakia kupoteza. Si Mungu atuepushe na watu ya vile. Jehova Nisi, hatuna besoin ya watu bakutukimbizia watu. Hatuna besoin ya bakulumiza wengine humu. Tuko na besoin ya bale benye tutakompatir pamoja. Kama vitu haviendeke, tuko pamoja. Vikiendeka, tuko pamoja. Na inua mkono, Mungu atuletee watu wanaofaa kwa ajili ya kanisa yetu Jehova Nisi. Tusifikiri tunatembea na ndugu, kumbe tunatembea na maadui. Kila adui alishajifanya rafiki kwetu, Mungu amtoshe na muweke hadharani. Narudia, Mungu amuweke hadharani. Anaweza cheka na wewe, kumbe mroho iko nasema ukufe. Anaweza rukaruka na wewe, kumbe anatakaka uangamie. Sasa hii mwaka Mungu atawaweka hadharani na Mungu atatujustifie. Bwana Yesu asifiwe. Njoo mambo yenye ilifikia huyu jamaa. Kitu kingine lakini alipopigwa ni hapa, unisikie mzuri. Wakati amepigwa na kuporwa vitu vyote, alishalala iko tuti. Maandiko yanasema kukapita kuhani mmoja. Huyu kuhani hakuwa hata na mawazo ya kusaidia huyu ndugu, na kukakuwa andiko yenye inamwapuye juu asisaidiane. Nombre chapitre 19 verset 11. Msheria ya Musa ilikuwa nasemeka kama kuhani wala mtoto wote wa Mlawi hangeonana na maiti, akiigusa anachafuka. Sasa Yesu anaona mtu analala, kuliko amsogelee aone kama iko mzima au amekufa, akatia maandiko mkichwa. Manake dini na sheria ikakuwa obstacle ya yeye kutenda mema. Mungu mwenye atakufundisha roho mubaya haiko Mungu ule. Narudilia, Mungu akukuonesha kama kusaidiana ni mubaya, haiko Mungu ule. Hata unakutanana na vipofu kubarabara, basi kutie mafundisho ya mkichwa ya bongo aseme ukimsaidia tabeba nyota yako ya utajiri. Ye peke ni maskini, atabeba nyota yako ya utajiri yae. Nani mwenye atalaani mwenye Mungu alishakabariki? Ukikutana Mungu katika kimutu katika kipindi kizito, kuwa na roho ya kumsaidia. Waliookoka hawaone mabaya, wanaonaka tu vya mzuri. Ngoja nikwambie, hata ni wa mfamia yako balishakufundisha seni mulozi, wa usione mulozi, ona damu ye munachangia. Niseme mfano ye balisemao mama yako ni mulozi. Eske mama yako angekuwa mulozi, wa ungeishi we? Si angekukuliaka deja mtumbo, kukuuia mtumbo, leo njo atakusakrifie. Kama utasaidia mtu, msaidie. Dini isikuwe chanzo ya wewe kukuwa na roho mbaya. Se nuru na giza havichangani. Ndio hatukatale havichangani. Misi yakatala kabisa, nuru na giza havichangani. Lakini kwenye nuru iko njo kwenye giza inakuwaka. Kama unapenda uone bien, unaangalia mwangaza iko bien, ni juu kagiza kiko quelque part, mais quand même kofasi kwenye mwangaza iko. Presence ya lumière inaonekanaka forte wakati yenye giza iko. Hata mtu aokoke, unaweza msaidia. Peut-être kumsaidia njo itaacha nabadilika na naanza omba Mungu mwenye unaombaka. Aliyekwambia sema ukitendea mwenye aokoke mema alikudanganya. Hata Yesu hakuja kwa ajili ya waliokuwa wazuri. Alikuja kwa wale waliopotea. Alikuja kwa ajili ya wale ambao walikuwa dhambini. Kama mimi na wewe Yesu angefuatanaka na madega zetu, eske mimi na wewe tungeokolewaka? Si ni upendo tu ya Mungu. Mwenye atakuambia na kuchoka juu ya makasoro fulani, elewa hayakupendaka. Kenye kinatesa makanisa mingi ni ukosefu tu ya mapendo. Ukosefu ya mapendo. Ukikutana mtu mshida, saidiae.
Nilisema mjuma ujue peut-être uko nasaidia ni akiba yenye uko najiwekea, yenye kesho kesho yake we unaweza vuna na vizazi hadi vizazi katika maisha yako. Banakuwa ba profiteur, banakuwa ba beneficiaire ya ile wema yenye uko natenda. Lakini huyu jamaa kuhani akamuona akapita mbali. Inafika wakati yenye maisha yako iko na kulilisha, magumu inapita. Ukiona mtu kwa mbali unasema hapa mimi napona, huyu anakia nisaidia. Lakini kwa kuumizwa anapita mbali na wewe na hata kuhangaikia hata. Na wengine wanakutemea hata na ukudharau kusema kama iko hivi ni laana. Unaona huu alishindwa saidia huyu juu kuko sheria yenye nasema kimugusa atachafuka. Sheria msikuwe naisemea bongo. Sheria haikusema ukikutana mwanalumio umugusha unachafuka, hapana. Ilisema ukigusa njo maiti njo unachafuka. Sasa mie siko maiti, mimi nalumia njo, mimi nafanana mwanakufa lakini si ya kufa. Hata mimi naonekana niko krize, haiko kusema sitapataka. Usinichoke juu sina umbo ya kuvutia sai. Yawezekana kisha hapa Mungu atabadilisha maisha. Mwenye alituonaga ku Jehova Misri hangejuaka kama tutakuwa bakutamanika gisi tuko leo. Kuna wengine walitukimbia, kuna wengine walitucheka, wengine waliona tuko napitisha muda bure. Leo bakuye sasa. Prophet Moses alinitumia foto zetu za zamani. Tuko naongea naye nikamwambia nisie hapa. Oh Yesu, tumetoka mbali kweli. Niambilie jirani haiko juu mimi napigwa njoo ndabakia mkupigwa. Kuna mtu anafanana hafai sai, lakini kesho atakuwa wa maana. Anaonekana havutie sai, lakini njoo kesho watu watajitapia. Acha roho mubaya ya kushindwa saidia mtu. Saidia kila mtu aujue utaivuniaka wapi. Eske tuko napatana kabisa? Na Mlawi na kuhani wote balijiapuye kudini. Sheria inasema hivi na hivi. Sheria inasema hivi na hivi. Hakuna Mungu mwenye atakufundisha roho mubaya. Ingelikuwa Mungu anafundisha na roho mubaya au hatakake tutumike hata na wenye habayaokoka. Hangeitikaka Joseph atumike na Farao. Farao mu Misri haiko tu mupagani. Farao mu Misri ni kamungu kadogo, ni divinité. Maana Mungu angeambia tu Joseph, malgré nilikupa neema usisogeleane na ule. Bwana asifiwe. Saidia kila mtu. Sasa niulize, kama unaweza saidia mpagani, manake mwenzako Mkristo itakuwa ni msaada ya yulu sana zaidi. Meangalia katikati yetu, sie peke kusie peke hatupendanake. Utaona mtu nataka ajue anatokea wapi, ni wa kabila gani, kilima yao ni ya wapi, anaishi yae, anafanyaka nini. Mwana kupenda hana besoin ya kuuliza na kutafuta vile vyote. Oh, minda waka wa kwetu tu. Unaweza oa wa kwenu na nakugeukia buhanya ya maisha. Kwa hii penda mwenye anaokoka, ile inatosha. Upendo ya kweli haina rangi. Upendo ya kweli haina kabila. Upendo ya kweli haina nchi. L'amour est universel. Usikuwe na mipaka katika mapendo. Penda kila mtu. Nilisemaka batu yote bakuchukie, mais wewe usikuwe wachuki kwa watu. Batu yote bakuwe na conflit na we, lakini wewe usikuwe conflictuel. Tia Yesu makofi na vigelegele kama uko na barikiwa. Asa iko napita, iko na chunga asaidiwe. Pale kwenye iko agonize, iko naona kwa mbali anasema merci Mungu, mimi napona. Kumbe batamuacha tena. Angalia huyu mwenye alipigwa haiko mgeni katika Israeli, ni Mwebrania, ni Myahudi. Sana ona mulawa anajua wenzetu hawa batanisaidia, banapita mbali. Sana ona kuhani anajua mtu wa Mungu huyu atanisaidia, anamwachia vilonda.
Kisha ikafika wakati yenye Msamaria mwema anapita. Huyu jamaa kekinaacha banamwita Msamaria mwema, hakukuwa Msamaria mwema. Me ni hii wema yenye alifanyizia huyu mwanataka kufa njo inampatia jina ya Msamaria mwema. Nisikie bien. Katika historia Wayahudi na Wasamaria balikuwa hawapatanaki. Yohana sura 4 inasema wakati Yesu anakutana na ule mwanamke kahaba, wakati Yesu anamuomba maji, mwanamke akamwambia, bia hauna chombo juu entre sie wa Samaria na nyinyi Wayahudi hakuna kupatana. Tena historia inasema Bajuife walikuwa wanajivuna juu ya Mungu au point que wakati yenye ufalme ligabulikanaka, buadui yenye ilikuwa entre Samari na Jerusalem ilikuwa kama Muyahudi, plutôt kama Msamaria aligusa kikombe akakunyia momai, Muyahudi akikigusa na jiona amechafuka. Hawawezi changia nguo, hawawezi changia njia. Ndio maana katika Yohana 4 ukisoma maandiko, wanafunzi hao hawakuitika pita Msamaria, baliendaka contourner, me Yesu yeye akapita pale pale. Yesu alikiamaliza ile maisha ya ukabila, alikiangusha ile ubaguzi. Usikuwa mu ya Mungu na unakuwaka wa kubaguana bayama. Huyu jamaa kwenye analala, nafikiri sali fungula licho anaona huyu ni Msamaria. Muro akasema kama bakwetu balinikatala, njoo mgeni atanisaidia. Manake hapa mimi nakufia hapa. Kumbe wakati yenye muro anawaza hatasaidiwa, mgeni mtenda mema njoo mwenye atamsaidia. Usizarau wala kuonea mtu aujua anaweza kusaidia. Mara mingi watatusaidia abaonekanake wanaweza faa. Narudilia, yule atakayekuwa faraja kwako haiko ule mwenye unatarajiaka. Mara mingi mwanawazaka atakusaidia njoo anakulumizaka, na mwenye ulikuwa hauwazie njoo mwenye Mungu anapitiaka juu wewe ufike mbali. Aseme huyu Msamaria wakati iko napita, yeye hakuwa anatembea na miguu, maana alikuwa na raison mingi za kuacha huyu. Juu iko kwanza yulu ya punda, maana iko nakimbia. Me anaona kitumba ya maiti pale, akasema sitapita na sione huyu alikufa na nini. Kusogea, aseme akashuka yulu ya punda yake. Kushuka akaona, kugusa, nasikia mtu angali napumua. Oh, nafikiri pale pale ule jamaa akasema, baba, sikujua kama unaweza nishukia, kumbe unaweza nishukia. Ndio anamwambia ulikufa nini? Nilikuwa natoka kwetu nakutana na babandi, bandugu yangu wameniacha, mewe unashuka, Mungu akubariki. Msamaria anamwambia na haiyatosha bado. Akaona iko na vilonda, aseme akatwala divai akampakala kuvilonda juu ikaushe vilonda, na akakamata mafuta akampakala ile mafuta pour que imusoulager, na hakumwacha pale, aseme akamunyangula, bakachangia nyama moya, punda moya. Mwenye auwazie njo anakiafanya maisha yake ikuwe yako. Si Mungu akuletee mwenye hata kuwa na roho ya uchoyo, mwenye ataweza partager kenye Mungu alimpatia na wewe. Kwa hiyo Msamaria alitaka tufundisha kusema anaweza kuwa ni mpagani lakini iko na roho mzuri. Tukubaliane kama huku nje kwa wenye habajue Mungu lakini wanakuwa na roho mzuri kuzidia hata wenye unawaza wanaokoka. Na hii inaumiza sana wakati yenye bapagani njo banaanza tufundisha roho mzuri. Sisi ni nuru ya ulimwengu, sie njo tuko appelé kuinfluencer dunia. Bwana asifiwe. Asema akampandisha na wakaenda, hakumwacha, hakumrudisha Yerusalemu. Ah, ça c'est très fort. Alijua nikimrudisha Yerusalemu batamcheka. Jo alitoka na vitu kisha arudie main vide na ni mgonjwa. Kama balishindwa msaidia na iko mubilonda, nikimrudisha kule atakufia kule bure. Kumbe acha nimubebe kwenye wenye habangaikie sheria yenye inaachaka watu wanakuwa na roho mubaya. Et c'est comme ça qu'akampeleka pale. Asa akamtia mu hotel.
Hoteli maana nyumba ya wageni. Ile nyumba ya wageni njo mahopitali za leo. Amen. Sasa anamtia pale, akakutana na mwenye hospitali. Kitu mimi napenda watu ya hospitali nao balikuwa na roho ya uvumilivu sana. Mpokea, wanamwambia munitunzie huyu bila kubalipa vya grave, bakaanza shughulikia ule mtu. Hakuna kia maana mu maisha sa vile kurépondre ku urgence ya mtu, surtout kama uko na uwezo ya kurépondre ku urgence ya mtu, fanya hayo. Usitafute kwanza maintérêt, usikuona kwanza intérêt na hauyaleta msaada kwa mtu. Na basi wakamtunza, hayapona. Msamaria kawaambia, mimi nenda, niko na vya mingi vya kufanya, mimi narudia kwanza, lakini dinari mbili hizi munitunzie huyu mtu mzuri mpaka apone, na munichungie haya, mimi naenda, gharama yote yenye mtafanya, siku nitarudi nitawalipa. Manake nini? We mwenye bameachia mgonjwa, usiwazo tabakia naye siku zote, banakuwekesha aye me mwenye naye atakuyaka kudai aye. Entre parenthèses, kila kitu kenye Mungu alikupatia haikiko kyako, banakuwekesha. Unge mzuri juu un jour utapanaka rapport. Aliyekupa neema kama ni kuimba, usimarchande neema yako, usitake zarau watu na kuitumikisha mubaya. Juu haiko yako, bali kupatia hayo, bana kuwekesha, siku moya batakuya kuuliza rapport. Na Yesu akikuambia sai, nilikupatia pesa juu usaidie mayatima, juu usaidie wajane, juu usaidie kazi yangu. Akikuuliza sai, ye nilikupatiaka, eske ulifaagi si nilikuambiaka? Eske ulifaaka au ipelekaka munjia yenye nilitakako ipeleke yako? Utajibia Mungu nini? Wakati ingine kanisani wanaweza kuambia tufanye hivi juu ya Mungu. Wewe unaona sasa vile wanataka kukubeba kitu, kumbe Mungu iko na dai raporo kubi yake yenye alikupatiaka umwekee. Huyu jamaa akaenda, na Yesu anamaliza mfano vile. Njoo anauliza ule nani mzuri mwaba, njoo ule jamaa anamalizia kwa ule Msamaria, hata ni mpagani me ni mtu mwema. Ni historia, lakini niingie katika matunguu ya kiroho sasa. Nifungule vitu kidogo na tumalize. Uko tayari tupande kidogo? Kama uko tayari patia Yesu makofi. Sema na mie Yerusalemu. Kisha sema Yeriko. Sema alipigwa karibu kufa. Nataka ubibane. Sema kuhani, Mlawi, Msamaria mwema. Sema nyumba ya wageni. Sema dinari mbili. Nipande nisipande? Nianze polepole juu ni enchaînement ya vitu. Historia hii ilikuwa ni fumbo, lakini ilikuwa naficha vitu vingi sana toka Genèse mpaka Apocalypse. Ni mtu mwenye alitoka Yerusalemu, katikati ya njia akakutana na majambazi. Kumbuka kama Yohana 10:10 inasema mwizi huja kwa ajili ya kuiba, kuharibu na kufanya nini?
Manake hawa babandi ni picha ya shetani na matendo yake mabaya. Huyu mwenye alitoka Yerusalemu juu aende Yeriko. Kumbuka Joshua 6:26, Yeriko ilikuwa ya kulainiwa. Maana alitoka mpresence ya Mungu akaenda mahali pa kulainiwa. Oro alitoka mpresence ya Mungu akaenda kwe kunalainiwa ni Adamu. Adamu alitoka Eden kwenye alikuwa anakutanana na Mungu, na akaenda mashariki ya Eden kwenye udongo ilikuwa imelainiwa tayari. Sasa kila mwanatoka mpresence ya Mungu, shetani anamchezea mubaya. Shetani anachezeshaka maisha yake. Huyu jamaa vile alitoka akakutanana na majambazi, njo vile benye banatokaka mumungu, mapepo zinabachezeaka, buchawi inabachezeaka, nguvu za giza zinabachezeaka. Amani yako ni ndani ya Yesu, amani yako ni ndani ya Mungu. Ukitoka nje ya Mungu, shetani atakukarabati. Kuhani alipita, anajua sheria. Mulawi alipita, iko na mila. Na Msamaria alipita. Katika ulimwengu wa mafunuo, Mungu aniwezeshe juu ya sauti. Katika ulimwengu wa mafunuo, mimi na wewe tulikuwa ndani ya Adamu, tukatoka mpresence ya Mungu juu ya zambi kupitia Adamu, tukakuwa mbali, shetani akatuchezea. Sasa Mungu akaanza tafuta atukamate si wenye tulipoteaka. Walawi wakakuja na makuhani, maana sheria ya Musa na manabii ilipima kusaidia, lakini ikapita mbali juu haikukuwa na uwezo ya kuokoa mtu ambaye alikuwa amekufa karibu kufa ndani ya zambi. Ilibidi kukuje mtu mmoja anayeitwa Msamaria mwema. Vile vile Israeli habakonsiderake Basamaritain, na njo vile saa Yesu alikuya Israeli habakukonsidere Yesu, lakini sana kutana na sie wenye tulilumia, akatukamata akaenda na sie mpaka Golgota juu atuokoe pale. Nipe amene ya bien niongee vitu kidogo hapo. Angalia vile vile Msamaria alitokea yulu juu akamate huyu mgonjwa. Ilibidi Yesu naye Msamaria mwema wa kweli atoke juu mbinguni akiyetukamata sibe tulikuwa maututi. Na kitu mimi napenda, huyu Msamaria mwema alichukua vitu viwili, alitumikisha des choses juu ya guérison ya huyu ndugu, alitumikisha divai na akatumikisha mafuta. Mafuta ni picha ya nguvu za Roho Mtakatifu, na divai ni alama ya damu ya agano jipya, sababu alisema chukueni divai hii munywe, sababu hii ni damu yangu inayowaingiza katika agano jipya. Isitoshe juu Yesu kukia tuokoa, hata bakia na sie bado inaomba atupeleke ku hotel. Hotel njo Jehova Nisi hapa, sie wote hapa tuko ku hotel Jehova Nisi. Narudisha, tuko hotel hapa, na kuko mwenye balitia kome mtu wa hotel, msimamizi wa hotel ni Baba Mtume Gabriel Chikiko. Oh la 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 la, tuko hapa, hatuko mali ya baba, lakini tuko mali ya Mungu yenye baba iko na chunga hapa. Alisema Msamaria mwema akamwachia huyu jamaa dinari mbili, na dinari mbili ni Ancien Testament na Nouveau Testament, ni Ancienne Alliance na Nouvelle Alliance. Yenye tunafunzwa tunaweza tosha mafunuo katika Agano la Kale inatufalia kiroho, katika Agano Jipya inatufalia kiroho. Na kitu ninachokipenda, wakamwambia huyu aseme gharama yote utatumia, nitakaporudi mimi nitakulipa. Watumishi wa Mungu, tutumikie Mungu, tusichunge malipo yetu kwa wanadamu. Atakaye tulipa ni aliyetuita. Narudilia, atakaye tulipa ni yule aliyetuita. Mwenye alikuita njoo mwenye atakulipaka. Ukichunga mshahara yako kwa watu hautapata vya maana, lakini ukichunga Mungu yeye peke akulipake, analipaka mzuri. Kizuri mimi napendea Yesu, tukimtumikia anaweza kulipa lundi, mardi tena anakulipa, mercredi anakulipa, samedi anakulipa, anakupatia.
Zaidi ya mafonctionnaire ya leta. Hatutegemee wanadamu, tunategemea yule aliyetuita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoingia katika kazi ya Mungu, usiwaze kwanza ni juu watu bakulipe. Usiwaze ni juu watu watakupa makuta, watakupa vitu. Hapana, Mungu ndio analipaka. Ni kweli atapitia watu juu ulipiwe, me usione kwanza mtu, ona Mungu mwenyewe atakulipaka. Bwana asifiwe. Lakini kitu kikubwa ni hiki, baliambia benye hotel, mi naenda, sitabakia kwa mi naenda, ndarudiaka. Ile ni second avènement ya Yesu Kristo. Alienda kutoka Golgota akafanya 40 jours akapanda juu mbinguni, lakini ipo siku atakuya. Narudilia, iko siku atakuya. Sasa nisikie mzuri, kama Msamaria mwema anarudia, afike kuhotela kutane mgonjwa alitorokaka, Msamaria mwema hataenda mtafuta. Kama Yesu alikuokoa, usikimbie tena presence ya Mungu, usikimbie kanisa, usikimbie vyenye Mungu alitaka uishi ndani. Juu siku atakuya Yesu akukutane huko tayari, utoke katika ziki ya dunia, utoke katika mateso ya dunia na uende kumulaki peponi. Nataka nikumbushe mtoto wa Jehova Nisi, sisi ni wapitaji duniani, hatuko wakaaji milele hapa. Kwetu kwa kweli ni juu mbinguni. Alisema Yesu, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, naenda kuandalia makao. Ukijua kama Yesu atakuyaka kukamata, kuko zambi zingine haupashe fanya. Na kama ulifanya zambi unatubu mbio, unarepare pour que ujiweke tayari. Itamfalia nini mtu kupata mali yote ya ulimwengu kisha mwisho apoteze uzima wake? Ya maana iko vile tunaweza pata pa kudunia, lakini ya maana atakapokuja na mie ni kuwa mwenye atakia kamata. Yesu hatarudilia watu yote, atarudilia wenye balibakia fidèle, bebalibakia msheria yake, bebalichunga neno lake, bebalijitenga na maisha ya zambi, bebalijitenga na roho mubaya, bebalijitenga na unafiki. Nataka niambilie jirani atarudia. Kwanza tusiseme atarudia, mwambie iko karibu kukuya. Aso niulizia ye utaendaka au? Heri wenye moyo safi. Narudilia, heri wenye moyo. Ungali na cheza cheza na vya dunia, dunia itakudrible mubaya sana na unakia poteza uzima wa milele. Omwe nikose vya dunia, lakini atakapokuja Yesu na mie nikuwe miongoni mwa wale ambao watamulaki. Omwe nikose mariage ya kudunia, lakini nisikosake mariage na mwana kondoo. Na nibashoke sie wote hatuko destiné kuoaka au kuolewa. Juu siku Yesu atakuya, kutakuwa balikuwa na programme mariage samedi, anakuya vendredi. Yesu hatasema ndachunga wamalize mariage njoo nikuye. Njoo maana jiweke tayari wakati wote ule. Hakuna ajuae siku wala saa. Ni kweli hatujua atakiaka siku gani, lakini alama za kuonesha kama iko karibu kukuya zinaanza kaonekana. Hatuna uhakika atakuya wakati gani, lakini alituambia naenda nitarudi kuwachukua. Usiwe kama wale mabikira wapumbavu. Balikuwa na tala, balikuwa na mafuta, balikuwa mabikira. Wote walienda katika chumba kulala au hekaluni kulala. Wote wa 10 balilala kabisa na bakasinzia. Tofauti ilitokea wapi? Wakati walisikia katikati ya usiku sauti nalalamika, voici l'époux, allez à son encontre.
Tazama bwana harusi, endeni kukutana naye. Pale njo difference ilionekana. Wenye baliweka mafuta en reserve njo wenye balienda kukutanana na bwana harusi, lakini be balitumikisha mafuta mubaya, bakaanza enda tafuta mafuta na bwana harusi akawakatala. Mafuta ni picha ya Roho Mtakatifu. Chunga mzuri uhusiano na Roho Mtakatifu. Narudilia, chunga mzuri uhusiano na Roho Mtakatifu. Huyu njo mwenye atakupatia sinyale kama amekuya bwana harusi, na siku atakuya, napenda hata kuwaka na besoin ya avion juu tuende. Wewe peke utageuka fize ya nguvu sana. Hii mwili yenye nakutiaka muzambi utaivula, unavaa mwili ya utukufu. Na tunapojua kama hii mwili ni ya bure, hatuwezi kuwa najivuna. Tunapojua kama hii mwili itakufaka, itaozaka, itaharibikaka, tunageuka maskeleti, hauwezi kuwa na dharau watu wengine. Unapaswa ishi mzuri na watu na unakuwa bien na Mungu. Juu parapanda ikilia utaacha hii mwili, juu vale mwili ya utukufu yenye itakupatia compatibilite ya wewe na Mungu milele. Niambilie jirani, pardon, usikosake ile siku na wewe. Ndio maana Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Baba, kama uko zambi nyingine ndafanyake itaacha mimi na rate mbinguni, anza nitosha hayo mroho yangu, nisikosake mbingu, nisikosake kunyakuliwa. Siku mwatu onanake tuambiane na wewe, kumbe umefika. Oh, tulikuwa naomba na wewe ku Jehova Nisi. Nilikuwa naona vile ulikuwa unachezea Mungu bila calcule ku Jehova Nisi. Ile siku itakuwa ni raha ya ajabu sana. Aseme atachukua mshware ya mweupe, anaanza kausha, hata panguza tu, lakini atakausha machozi na tutasahau mateso yote tuliyoipitia hapa duniani.
Mwanjo akaimba kase, Baba utujalie neema Baba, ili siku moja Baba wa huruma, yeah. Ili siku tunatumika, tunatumika kazi yako, ili siku tunatumika, oh, tumika kazi yako, ili siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya huko. Jua lita zimika siku hiyo ya mwisho, na uta atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote atatupwa motoni. Rafiki uta kweli, bali makapi yote atatupwa motoni. Rafiki mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu vitakaponyama.
Wewe uliye kata neno nzuri la Mungu utakaa wapi? Yeye atakusanya kwa furaha hagala bali makapio yote atatu yeshakaraboshentelebos rikaliobroshotoloro bali makapio yote atatupwa moto. Rafiki utakuwa watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumushangilia. Oh, oh, atakusanya la brochette kwa furaha, kwa furaha aga bali makapi yote atatu. Haleluya. Mpendwa, utakuwa wapi siku ile? Kama parapanda ikilia saa hii, utakuwa wapi? Nafsi yako itakuwa wapi? Roho yako itakuwa wapi? Cha muhimu si kupata vitu hapa, lakini cha muhimu ni kuenda mbinguni. Cha muhimu si kuishi na heshima hapa, lakini cha muhimu ni kuwa miongoni mwa wale wachaguliwa, wale walioandaliwa, walioandikwa katika kitabu cha Mwana Kondoo wa Mungu kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Dunia imepita na itapita tena. Mambo yanayopita duniani ni ya kutisha. Kwa hiyo usizingatie, usione raha kubakia na vitu vya dunia wakati uzima wako haina assurance kukuwa parmi bale watakuwa sélectionné. Seigneur, niko na kuita na kusii Baba, unipe mwisho mzuri Baba, kama vile wewe uliye Msamaria mwema ulisema, iko siku utarudi kutuchukua na kulipa wale waliokutumikia kwa kweli. Ninaomba kama mtumishi wako, siku moja nami nilipwe na wewe, nivikwe taji ya uzima, nivikwe taji la utukufu. Hii ndiyo ninakuomba Baba, ninakuomba. Kama sitapata mali duniani, lakini nisikose mbingu, minaitika. Kama watu watanikatala, lakini ile siku usiniambie ondoka, sikukujua, nitakubali. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Baba, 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 Baba. Bwana akuone, Bwana akusaidie. Kama kuna makosa ilikuwa na kutenga na utukufu wake, imeandikwa mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana akusamee na yaokoe maisha yako. Simama kidogo pale kwenye uko basi. Ukiwa tu unafunga macho, simama.
Tutaiona furaha tele na tukufu hautaisha. Haleluya, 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 amin. Tutaiona, tutaiona furaha tele na tukufu hau. Haleluya, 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 haleluya. Yeah. Nataka nifanye hatua hii. Unajisikia hauko bien na Mungu. Kuna vitu, shughuli za dunia ziko na kutenga na uwepo ya Mungu. Unaona maisha yako kiroho haiko bien, parapande kilia sai utarate mbingu. Nitaomba usogee hapa mbele ili tuombe na we, na kama uko katikati yetu haujabatizwa bado kwa maji mengi na haujampatia Kristo maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafadhali sogea hapa mbele ili tuombe pamoja na tujipatanishe na Bwana. Kisha niache microphone kwa mzee maombi. Imeandikwa, ukisikia sauti hii usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Uko hapa unasikia hauko bien na Mungu, relation yako na mbingu haiko mzuri, sogea mbele ili tuombe Bwana tukubali tena na atutie nguvu ili tujue ilinda imani. Atakapokuja tusikose enlèvement, parapanda ikilia, na siye tuwe miongoni mwa wale ambao wataamshwa. Maandiko yanasema siku ile kwa mlio wa baragumu ya malaika mkuu, aseme tarumbeta itakapolia, wafu kwanza katika Kristo watafufuliwa, na wale ambao watakuwa hai watabadilishwa ili waende kumlaki Bwana angani. Bien-aimé, hii vita ilipiga hapa, vita yenye tuko napitia Kongo, masasi yenye lilia Goma, kuko yenye iliua weye ilikuacha. Peut-être Mungu aliona usikufe na hii ujumbe au yaisikia. Peut-être Yesu aliona le 27 janvier ya 2025 ungekufaka kama nafsi yako itapotea. Analeta ujumbe hii ili upate tena kujipatanisha naye.